Moja kati ya vitu ambavyo kijana anapoamua kufanya hata nyumbani huwa wanakuwa na imani naye ni sanaa, hususan sanaa ya muziki. Hii ni kwa sababu muziki umekuwa ni ajira inayoingiza pesa nyingi sana na pia ni sehemu ambayo ndoto za vijana wengi huwa zinatimia. Mbali na kupata pesa, bado kuna kitu kingine kizuri kwenye muziki, ni kwamba kuna zile ndoto zenye thamani kuliko fedha. Kwani kila mtu anayefanya muziki huwa anakuwa na ndoto ya kuperform kwenye jukwaa kubwa siku moja, na hiyo ndio sababu matamasha ya muziki ni kitu muhimu kwa wasanii. Kwani ni moja kati ya vitu vilivyobadili maisha ya wasanii wengi duniani. Mbali na kupata pesa, huwa unakuwa ni wakati wa kuonyesha kipaji chako, kukutana na watu, na pia ni wakati ambao vijana wengi sana vipaji vyao huwa vinagunduliwa kutoka chini. Kwa Tanzania, tamasha la Tigo Fiesta ni tamasha kubwa sana, kwani kwenye historia yake tamasha hili limebadili maisha ya wasanii wengi, na ndiyo maana kwa sasa sio tu tamasha bali Tigo Fiesta imekuwa kama sehemu ya maisha ya Watanzania. Ni tamasha linaloandaliwa na Clouds Media Group na kwa miaka yote wamekuwa wanatimiza ndoto za wasanii wa muziki Tanzania. Kuna mfano hai wa mmoja kati ya wasanii wa kongwe ya hip hop Tanzania, Joseph Haule maarufu kama Professor Jay. Yeye anazungumza juu ya namna ambavyo Clouds imekuwa walezi bora wa muziki kwa miaka yote.
Kitu kikubwa nachoweza kusema, nimetoka mbali sana na Clouds FM. Tangu nimeanza career yangu mwanzoni mwa miaka ya 90, tangu nikiwa sijajiunga na kundi la Hard Blasters, maana mimi nimejiunga na Hard Blasters mwaka 95 na tukachukua ubingwa wa hip hop Tanzania kwenye Europe, Mnanza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tangu kipindi hiko Clouds ilikuwa ikiandaa matamasha mbalimbali. Clouds ilikuwa ni moja kati ya nguzo ambazo zilitufanya sisi tuweze kufanya kile tulichokuwa tunakipenda kwa ukaribu. Kwa tangu nilikuwa na Hard Blasters tukifanya album yetu ya Chemsha Bongo, nakumbuka uzinduzi wa album ya Chemsha Bongo Funga Kazi 2000 tulifanya na Clouds FM na tulifanyia pale Slipway. Hilo ndo tamasha ambalo lilikuwa kubwa, watu waliokuwa ndani walikuwa wengi, lakini waliokuwa nje walikuwa wengi zaidi. Na nakumbuka mageti yalivunjwa, watu wakaingia, na tangu wakati huo sidhani kama kuna tamasha kubwa la hip hop limefanyika pale. Lakini pamoja na hayo, ukitoa album ya Hard Blasters, nilifanya zinduzi zangu zote tangu nimeanza single yangu, album yangu ya kwanza Machozi Jasho na Damu nilifanya na Clouds Media, ilisimamia kazi zangu, ilisimamia matamasha yangu na ilifanya ziara zangu. Kwa sababu ni Machozi Jasho na Damu tulizunguka nchi nzima na wasanii wengine, wasanii zaidi ya 30 ambao tulikuwa nao kwenye ziara hiyo. Lakini pia nimeendelea kushirikiana na Clouds kwa muda mrefu. Lakini pamoja na hiyo, nimekuwa nikishiriki matamasha makubwa, tamasha kama la Fiesta tangu linaitwa Summer Jam. Tumekuwa tukishiriki haya mambo na Clouds imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa ndio imeweza kuonyesha kipaji cha Professor Jay tangu nikiwa naitwa Nigga Jay, kwamba kazi zangu nyingi zilikuwa zikipitia Clouds FM. Nilikuwa na mahusiano mazuri sana na Ruge Mutahaba, Mungu amlaze mahali pema, Joseph Kusaga, pamoja na watu wengine kama kina Bonny Love na watu wengine kina Mr. C na watu wengine wamenisaidia sana kufika hapa nilipo. Kwa kweli Clouds imenitoa mbali na nitaendelea kushirikiana nao kwa hali yoyote.
Ukisikiliza historia ya Professor Jay utaona ni kwa namna gani Clouds Media Group wamechangia katika kukuza muziki wa Tanzania, na kwenye maelezo yake amekumbuka zaidi ule wakati ambao yalikuwa yanaandaliwa matamasha. Sasa je, ni nyakati gani kwenye historia ya tamasha la Tigo Fiesta ambazo hatakuja kuzisahau kwenye maisha yake?
Kipindi ambacho siwezi kukisahau kwenye Tigo Fiesta ni kabla haijaitwa Fiesta, ilikuwa inaitwa Summer Jam. Kama ninavyosema, tulizindua album ambayo ilikuja kuleta mapinduzi ya muziki wote unayoiona. Album ya Funga Kazi 2000 ndio yenye Chemsha Bongo. Watu walikuwa na hamu ya kuona Chemsha Bongo nani ameimba, kwa sababu wakati wote kulikuwa hakuna video, hakuna nini, watu wana hamu ya kumuona Nigga Jay ni nani. Watu wana hamu ya kumuona Willy, wana hamu ya kumuona Fanani, kina Frank Kurasa na watu wengine kama hivyo. Kwa hiyo kilichotokea pale Summer Jam pale Slipway wakati huo ndio ikaja kugeuka ikawa Fiesta baadaye, ni kitu kikubwa sana ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu, kwa sababu ilikuwa ni moment ya kupanda jukwaa kubwa, watu wakinisubiri mimi, watu wakisubiri Hard Blasters, watu wakisubiri sisi. Kilikuwa ni kitu kikubwa sana, ni experience ambayo sijawahi kuipata tena katika maisha, kusubiriwa vile na mashabiki wa muziki Tanzania.
Lakini yeye ni kama baba na kuna kundi kubwa la wanamuziki wanaomheshimu. Anauzungumziaje muziki wa hip hop Tanzania, na je, nini kinachoweza kufanyika ili kupeleka muziki huu kwenye level ya kimataifa?
Niwaambie tu mashabiki, niwaambie wasanii wa hip hop, tumefanya vizuri sana. Sisi ndio the best, sisi ndio roho ya muziki wa Bongo Flava, sisi ndio kila kitu na sisi ndio mzizi. Hii muziki mingine imetoka kutokana na hip hop ambayo tumeifanya sisi na kutengeneza msingi wote unaoendelea. Niwaombe sana wasanii wa hip hop, tunaridhika sana.
Tunaridhika, tunashindwa kujistretch, tunashindwa kujiongeza. Maana haiwezekani tukawa tunaenda kwenye matamasha, si ndio tunaofunika, si ndio tunaoshangiliwa, sisi ndio tunaofanya muziki mzuri ambao content ya watu wote katika maisha yetu huko chini, tunaongelea maisha halisi ya Watanzania na watu wengine ambao tunawazungumzia, na topic nyingi tunazifanya kwenye hip hop. Alafu tunashindwa kuvuka boda na kwenda mbali zaidi. Maana yake ni kwamba tunaridhika na zile sifa tunazopewa maeneo hayo, tunaridhika, tunashindwa kujistretch kwa sababu ya sifa ambazo tunapewa. Tutafute njia ya kupeleka hip hop yetu kwenye level nyingine. Haiwezekani ukasikia mauko ma awards makubwa lakini msanii wa hip hop Tanzania hakuna. Tuna watu wakali mno hapa Tanzania. Lakini kwa nini hatuendi? Ni kwa sababu hatuuzi kazi zetu. Hatutaki kujiongeza kuzipeleka kazi zetu zikachezwe huko mbele zaidi. Niwaombe sana, huu ni muda, dunia imefunguka, Kiswahili kimefunguka, tupeleke kazi zetu, tusonge, tutafute borders kama ambavyo wasanii wengine wa Bongo Flava wanafanya, wanaenda kwenye level nyingine. Ikiwezekana tufanye media tour kwenye nchi nyingine mbalimbali ambazo zina support muziki wetu. Tatizo ni kwamba media zinatusubiri sisi, sisi tunashindwa kuwafikia. Tujitengeneze, tutengeneze budget, tuwafikie watu sehemu mbalimbali, watacheza muziki wetu, watapeleka hip hop ya Tanzania na tutaendelea kuwa imara zaidi, sio?
Huyo ni Professor Jay. Kama ukimsikiliza kwa makini, basi kuna kitu kikubwa sana utajifunza kuhusiana na historia ya tamasha la Tigo Fiesta na muziki wa kizazi kipya.